Popote pale ulipo rafiki, ninakukaribisha katika mafundisho ya Kristo kupitia vipindi vya Neema na Kweli. Jina langu naitwa Huruma Gadi, na furaha kwamba umeweza kuungana nami kwa mara nyingine tena ili kuweza kusikiliza kile ambacho Bwana wetu Yesu Kristo ametuandalia. Kumbuka tu mafundisho ya Kristo yanakuja kwako kila siku muda na wakati kama huu ili kujenga na kuimarisha imani yako wewe unanisikiliza, ili uweze kukua na kufika katika cheo cha kimo cha utimilifu wa Kristo. Kwa lugha nyingine, tufike mahali tuweze kufikiri kama Kristo, tuweze kuzungumza kama Kristo na tuweze kutenda kama Kristo. Kufikiri kwako rafiki kuna mchango wa moja kwa moja katika kuamini kwako. Ukifikiri vibaya utaamini vibaya, lakini kama utafikiri vizuri utaamini vizuri. Hivyo basi fanya maamuzi ya kufikiri vizuri, na kufikiri vizuri ni kufikiri kama Kristo. Tunaendelea na somo letu la fungu la 10 ama zaka kabla na baada ya msalaba, na tuko ukingoni kabisa mwa mfululizo wa masomo haya kwa awamu hii ya kwanza. Tutakuja kwenye awamu nyingine hapo baadaye. Na tuna mambo mengi ya kuzungumza, na kwa maana hiyo ni leo nataka tuniende moja kwa moja kwenye pointi. Tuanze kipindi chetu moja kwa moja. Kumbuka tulikuwa tunazungumza, tunaangalia swala la fungu la 10 kabla na baada ya msalaba, na nimezungumza mambo mengi. Sijazungumza katika mpangilio wa kusema agano la kale ilikuwa hivi, agano jipya imekuwa hivi, agano no, sijafanya hivyo. Nilisema nilete ufahamu kwa sababu ni muhimu ukapata kujua nyuma ya pazia nini kilikuwa katika moyo wa Mungu. Sasa kabla ya kuonyesha namna ambavyo tunatakiwa kutoa hilo fungu la 10, kutithe na tukatithe wapi na kwa nani, tukatoa fungu la 10 wapi na kwa nani, nimalizie pointi moja ya muhimu sana ambayo nyingine, kwa nini Mungu ali institute ama alianzisha swala zima ile la kutoa fungu la 10, ama lilikuja ama kina Abrahamu walikuwa wakilifanya, kwa sababu sisi tumebarikiwa pamoja na Abrahamu. Na kwa maana hiyo nataka kwanza moja kwa moja twende, nitasoma sehemu mbili tofauti. Twende Wakorinto wa kwanza 16. Wakorinto wa kwanza 16 mstari ule nitasoma mstari nadhani wa kwanza mpaka wa tatu, ama wa pili mpaka wa pili nadhani. Anasema hivi: kwa habari ya ile changizo, huyu ni Paulo anaandika makanisa. Anasema kwa habari ya ile changizo kwa ajili ya watakatifu, kama vile nilivyoamuru makanisa ya Galatia, shika hilo, makanisa ya Galatia, shika hilo, makanisa ya Galatia, nanyi fanyeni vivyo. Anasema siku ya kwanza ya jumla kila mtu kwenu na aweke akiba kwake kwa kadiri ya kufanikiwa kwake, kwa kadiri ya kufanikiwa kwake, ili kwamba michango isifanyike hapo nitakapokuja. Nami nitakapofika ni watawatuma kwa nyaraka wale mtakao wachagua wachukue hisani yenu mpaka Yerusalemu. Na kama ikifaa niende na mimi, watasafiri pamoja nami. Sasa twende taratibu. Kwa hiyo Paulo anazungumza mambo kadhaa hapa, na kuna vitu nataka tuvichambue tuviangalie hapa. Kitu cha kwanza anasema kwamba alishatoa maagizo, anatoa maagizo kwa Wakorinto kama ambavyo alitoa maagizo kwa makanisa ya Galatia. Sawa? Ehe. Na alafu anasema pia siku ya kwanza, anasema siku ya kwanza ya juma, na siku ya kwanza ya juma inazungumzia Jumapili. Kwanza siku ya kwanza ya juma kila mtu kwenu na aweke akiba kwake kwa kadiri ya kufanikiwa kwake. Kwa kadiri ya kufanikiwa kwake. Kwa kadiri ya kufanikiwa kwake. Kwa anasema siku ya kwanza ya juma kila mtu kwenu. Sasa kumbuka ameanza anazungumzia habari ya changizo. Sasa kuna kitu nataka nikizungumze kidogo hapa. Kitu cha kwanza nimeona kwenye makanisa na hata mahali ambapo naabudu, watu wachache tu ndo wanabeba mzigo. Unakuta hapo na watu watatu, wanne, watano kwenye kanisa, hao ndo wanamenyeka kutoa, kulipia umeme, kulipia labda kodi ya jengo, ama kuna vitu vingi, gharama nyingine. Wengine wote hawatoi hata shilingi. Nini? Kwa sababu wanasema wao ni maskini, wao hawawezi, kwamba wako wenye uwezo watatoa. Wakisikia tu habari kuna kazi ya Mungu ya kufanya, wanakunja mikono na kuweka mino, wanabinjua na midomo. Hiyo ni kwa wenye uwezo, mimi sina uwezo. Sasa fungu la 10 ilikuwa ni njia mojawapo ya Mungu kuhakikisha kwamba kila mtu anashiriki kwenye kazi ya Mungu. Hilo ni la kwanza. Lakini la pili ni njia ya kumsaidia kila mtu asijione kuwa hana, bali ajione kuwa anacho. Mathayo 13:12 nasema hivi: ufalme wa Mungu unafanya kazi namna hii. Kwa mtu aliye na kitu atapewa na kuzidishiwa tele. Yeye asiye na kitu, hata kile kidogo alichonacho atanyang'anywa.
Kwa hiyo kwenye fungu la 10 maana yake ni kwamba inatengeneza fursa kwa watu wote kushiriki, kwa watu wote kuona wanacho cha kutoa na wajione wako sawa. Okay. Pause na hilo kichwani, twende Wakorinto wa pili. Kabla ya kubisha, twende Wakorinto wa pili 8, alafu tuanze mstari wa 10. Anasema hivi, nami katika Wakorinto wa pili 8:10, nami katika neno hili natoa shauri langu, maana neno hili la wafaa ninyi mliotangulia yapata mwaka, licha ya kutenda hata na kutaka pia. Lakini sasa timizeni kule kutenda nako, ili kama vile mlivyokuwa tayari kutaka, vivyo hivyo mkawe tayari na kutimiza kwa kadiri ya mlivyo navyo. Kwa hiyo anazungumzia habari ya kutoa hapa, mtoe kwa kadiri ya mlivyo navyo. Alafu 12 anasema maana kama nia ipo hukubaliwa kwa kadiri ya alivyo navyo mtu, si kwa kadiri ya asivyo navyo. Nizungumze kidogo hapa. Kwa hiyo anasema matoleo mtu anakubaliwa kwa kadiri ya alivyo navyo, sio asivyo navyo. Ndio maana yale makanisa yanayolazimisha watu waandike IOU huwa sikubaliani nayo sana. Okay? Alafu anasema 12, maana kama nia ipo hukubaliwa kwa kadiri ya alivyo navyo mtu, si kwa kadiri asivyo navyo. 13, maana sisemi hayo ili wengine, sasa sikiliza kuanzia hapa. Maana sisemi hayo ili wengine wapate raha nanyi mpate dhiki, bali mambo yawe sawa sawa wakati huu wa sasa, wingi wenu uwafae upungufu wao, ili na wingi wao uwafae ninyi mtakao pungukiwa, ili mambo yawe sawa sawa. Sasa naomba ni mstari wa 13 na wa 14 nisome kwenye tafsiri ya neno. Shida ni kwamba Viswahili vinatuletea shida kweli kweli. Tafsiri ya neno anasema hivi, nia yetu si kwamba wengine wasaidike wakati ninyi mnateseka, bali pawe na uwiano. Kwa wakati huu wingi wa vitu mlivyo navyo usaidie kutosheleza mahitaji yao, ili wakati wao watakapokuwa na wingi wa vitu nao wapate kutosheleza mahitaji yenu. Hakuna sehemu inaleta picha nzuri ya fungu la 10 kama hapa. Anasema kwenye kutoa kuwe kuna usawa, kuwe kuna uwiano. Maana yake nini? Kwa mfano, kama una mtu mmoja kipato chake ni shilingi milioni 1, na mwingine kipato chake ni shilingi 100,000, na mwingine kipato chake ni shilingi 10,000, tuko sawa sawa, na mwingine kipato chake ni shilingi 1,000, watu wanne hawa. Maana yake ni kwamba wa 1,000 anatoa shilingi 100, wa 10,000 anatoa shilingi 1,000, wa 100,000 anatoa shilingi 10,000, na wa milioni 1 anatoa shilingi 100,000. Sasa angalia kitu hichi, watu wote hawa wametoa nini? 10%, asilimia 10. Kwa hiyo huyu wa milioni 1 hawezi kumbringia huyu wa shilingi 1,000. Maana yake wa 1,000 ametoa 10% na wa milioni 1 naye ametoa 10%. Kwa hiyo kuna uwiano, hakuna alielemewa mwingine. Safari ijayo, labda mwezi ujao, mwaka ujao, unaweza kuta hali imebadilika. Yule wa shilingi 1,000 ndo ana milioni sasa hivi, na yule wa milioni labda ana shilingi 10,000. Maana yake nini? Maana yake ni kwamba huyu wa 1,000 ambaye ana milioni, safari hii atakuwa anatoa laki. Na yule ambaye alikuwa kwenye milioni 1 labda ameshuka, ameporomoka mpaka kwa shilingi 10,000, anatoa shilingi 1,000. Kwa hiyo hakuna mtu anayezidiwa, anaelemewa na mzigo. Kwa hiyo lengo la Mungu kusema watu watoe fungu la 10, moja ilikuwa ni kwamba kwanza kuwafanya watu wote waone kuwa wana kitu cha kutoa, ili Mathayo 13:12 ifanye kazi. Maana yake ndivyo ufalme wa Mungu unavyofanya kazi. Yeye aliye na kitu atapewa, atazidishiwa tele. Lakini watu wakianza kujiona kuwa hawana, inaleta shida. Ndio maana kwenye Wakorinto wa kwanza 16 Paulo anasema kwamba kila mtu atoe. Kila mtu atoe kwenye kanisa. Tuko sawa sawa. Lakini lingine ni kwamba ili kupunguza huu mzigo. Kwa hiyo kama ungetaka kujua principle ya fungu la 10 imeandikwa kwenye Biblia, ni hii mistari niliyokusomea hapa. Watu watatoaje bila kuelemewa? 10%. Iko wote. Na kama unanisikiliza na una tabia ya kukwepa majukumu kwenye kanisa ambalo unaliabudu, wewe unaleta matatizo juu ya maisha yako. Kumbuka, anayeona kuwa hana kitu, hata kile kidogo alichonacho kinaondoka. Ni kanuni katika ufalme wa Mungu. Baada ya kusema hayo, nipige hatua sasa. Okay, sasa fungu la 10 tunalitoa wapi, kwa nani na kivipi? Kwa moja kwa moja twende kwenye Waebrania mlango wa 7. Waebrania mlango wa 7. Kuna mambo mengi ya kusema hapa, lakini nitasema kwa kadri speed itakavyoniruhusu. Nitakapoishia njiani nitakuwa nimeishia, ndio nitakapoishia. Kumbuka nitatoa kitabu kinaitwa Agano la Baraka. Nitakuwa nimeyazungumza mambo kwa kina, kwa wepesi, kwa urahisi, kuchambua kwa tofauti kati ya Agano la Kale na Agano Jipya katika fungu la 10 kwa uwazi kabisa. Hapa muda umekuwa ni mdogo.
Waebrania 7 mstari wa kwanza anasema hivi: kwa maana Melkizedek, kama unakumbuka Melkizedek ndio yule kwenye Mwanzo 14 ambaye Abrahamu alikutana naye akampa fungu la 10. Anasema kwa maana Melkizedek huyo mfalme wa Salemu, kuhani wa Mungu aliye juu, aliyekutana na Abrahamu alipokuwa akirudi katika kuwapiga hao wafalme, akambariki, ambaye Abraham alimgawia sehemu ya 10 ya vitu vyote. Tafsiri ya jina lake kwanza ni mfalme wa haki, na Yesu ni nani? Ni mfalme wa haki. Tena mfalme wa Salemu maana yake mfalme wa amani, na Yesu ni nani? Ni mfalme wa amani. Hana baba, hana mama, hana wazazi, hana mwanzo wa siku zake wala mwisho wa uhai wake, bali amefananishwa na mwana wa Mungu, huyo adumu kuhani milele. Kwa hiyo maana yake nini? Alikutana na Abraham kule nani? Ni Kristo, Melkizedek. Na Abraham akampa fungu la 10 nani? Kristo. Na Kristo ni nani wetu? Ni kuhani wetu mkuu. Ukianza kusoma kuanzia kwenye Waibrania mlango wa 3. Tunaendelea. 4, anasema basi angalieni jinsi mtu huyo alivyokuwa mkuu, ambaye Abraham baba yetu mkuu alimpa sehemu ya 10 ya nyara. Na katika wana wa Lawi nao wale waupatao ukuhani wana amri kutoa sehemu ya 10 kwa wana wao, kwa watu wao, yani ndugu zao, kwa agizo la sheria, ijapokuwa wametoka katika viuno vya Abrahamu. Kwa hiyo anasema Lawi wamepewa agizo na sheria kukusanya fungu la 10 kutoka kwa watu wao. Ni agizo, ni amri. Tuko sawa sawa, eh? Alafu 6 anasema bali yeye ambaye uzazi wake haukuhesabiwa kuwa umetoka kwa hao, alitoa sehemu ya 10 kwa Abrahamu, akambariki yeye aliye na ile ahadi. Kwa Abrahamu alikuwa na nini? Ana ahadi. Na sisi tunayo nini? Ahadi. Kwa hiyo maana yake ni kwamba ninapotithe, ninapotoa fungu la 10, maana yake ni kwamba huyu aliyepokea fungu la 10 ambaye ni Melkizedek, ambaye ni Kristo, ananibariki kwa sababu mimi nina ahadi. Kama sina ahadi, forget. Ndio maana inategemea na unapotoa fungu la 10, unatoa fungu la 10 chini ya ukuhani upi? Ukuhani wa Melkizedek ama ukuhani wa Lawi? Okay. 7. Anasema wala haikanushiki kabisa kwamba mdogo hubarikiwa na mkubwa. Kwa hiyo anasema siku zote mdogo anabarikiwa na mkubwa. Kwa hiyo ninapotithe, ninapotoa fungu la 10, maana yake ninapeleka kwa yule aliye mkubwa kuliko mimi, sio kwa yule aliye mdogo. Na ndio maana kwenye makanisa moja, of course, unaenda kutithe kwenye kanisa ambalo unafundishwa, kanisa ambalo unapata maarifa, kanisa ambalo unajengwa, unakuwa kiimani, na kanisa ambalo unajua mtumishi huyu anaishi kwa kufuata kanuni za Biblia na haswa utaratibu wa Agano Jipya, sio Agano la Kale. Kwa sababu watumishi wote walioko kwenye Agano la Kale wanaofanya kazi kwa kufuata Agano la Kale, Torati, sheria, amri 10 ya Musa, Wagalatia 1 mstari wa 6 mpaka wa 9, Paulo anasema kwamba hawa wamelaaniwa, wako chini ya laana. Na kwa maneno mimi nikitithe nikapeleka fungu langu la 10 chini ya hawa watumishi ambao wako chini ya sheria, ambao wanafuata Torati, sheria, amri 10, ambao Paulo anasema wako chini ya laana, maana yake ni kwamba na mimi nashiriki laana yao. Ngoja niache tumbukie kidogo. Tunaendelea. Kwa 7 anasema wala haikanushiki kabisa kwamba mdogo hubarikiwa na mkubwa. 8 anasema na hapa wanadamu wapatikanao na kufa hutwaa sehemu ya 10, bali huko, yani kwa kuhani wetu mkuu ambaye ni Kristo, yeye ashuhudiwaye kwamba yu hai. Tena yaweza kusemwa ya kuwa kwa njia ya Abrahamu hata Lawi apokeaye sehemu ya 10 alitoa sehemu ya 10, kwa maana alikuwa katika viuno vya baba yake hapo Melkizedeki alipokutana naye. 11. Basi kama ukamilifu ulikuwa kwa ukuhani wa Lawi, maana watu wale waliipata sheria kwa huo, kulikuwa na haja gani tena ya kuhani mwingine ainuke? Kwa mfano wa Melkizedeki, wala asihesabiwe kwa mfano wa Haruni? Maana ukuhani ule ukibadilika, hapana budi sheria nayo ibadilike. Maana yeye aliyenenwa hayo alikuwa mshirika wa kabila nyingine, ambayo hapana mtu wa kabila hiyo aliyehudumu madhabahu. Maana ni dhahiri kwamba Bwana wetu alitoka katika Yuda, kabila ambayo Musa hakunena neno lolote juu yake katika mambo ya ukuhani. Tena hayo tusemayo ni dhahiri sana zaidi, ikiwa ametokea kuhani mwingine mithili ya Melkizedeki, asiyekuwa kuhani kwa sheria ya amri iliyo jinsi ya mwili, Torati, sheria, amri 10, bali kwa nguvu za uzima usio na ukomo. Oh, haleluya! Maana ameshuhudiwa kwamba wewe u kuhani milele kwa mfano wa Melkizedeki. Maana kuna kubatiliwa kwa ile amri iliyotangulia kwa sababu ya udhaifu wake na kutokufaa kwake. Kwa maana ile sheria haikukamilisha neno, na pamoja na hayo kuliingizwa matumaini yaliyo mazuri zaidi, ambayo kwa hayo twamkaribia Mungu. Kwa anasema hivi, kwenye Torati chini ya Lawi, ukuhani wa Haruni ama Walawi, kwamba ile sheria ilikuwa haifai kitu, ilikuwa haileti faida yote. Kwa hiyo nitakapotoa fungu la 10 kwa kufuata Malaki 3 ilivyoamriwa, ama kufuata Agano la Kale kama watumishi wanavyotusomea, na nikawa naogopa kupigwa na laana, kwa sababu nini? Maana yake ni kwamba anasema hiyo fungu langu la 10 halinifai kitu. Moja, kwa sababu nimetumia sheria ambayo ni batili, ambayo imeshaondolewa. Lakini mbili, nimetoa chini ya utaratibu wa ukuhani ambao tayari ulishaondolewa. Na tatu, nimetoa chini ya watumishi ambao wako chini ya Torati, sheria, amri 10, ambao Paulo anasema wamelaaniwa. Na kwa maana hiyo fungu langu la 10 haliwezi kunipa matunda yote. Kwa hiyo nitakiwa nitoe wapi? Nitakiwa nitoe kwa kuhani mkuu ambaye ni Melkizedeki, ambaye ni Yesu Kristo, ambaye yeye natoa chini ya sheria ya Roho wa uzima, ambayo inaleta uzima usiokuwa na ukomo, ambayo inaambatana na baraka pamoja na mema. Tunakwenda sawa sawa. Na natoa katika kanisa ama huduma ambayo mchungaji, mtumishi, mtume, nabii yuko chini ya neema ya Yesu Kristo. Hafundishi watu Torati, sheria, amri 10. Maana yake hawa wanaofundisha hivyo Paulo anasema wako chini ya laana. Lakini hawa wanaofundisha chini ya neema ya Yesu Kristo maana yake wako chini ya baraka. Na kwa maneno nikitoa hapo lazima nistawi, nifanikiwe, nione matunda. Sasa uzuri, wakati naanza kufundisha mambo ya neema haya way back mwaka 2010, nilikuwa naonekana kama kichaa hapa Tanzania. Kila mtu ananishangaa huyu jamaa anazungumza nini. Leo hii wako wengi wanaofundisha neema, sema inabidi umuombe Roho Mtakatifu akusaidie kupima. Kama huyo kwanza ukimsikiliza mafundisho yake unaweza ukapima kama huyu mtu yuko chini ya neema ama yuko chini, kama anafundisha counsel of God, anafundisha sahihi ama afundishi sahihi. Na mbili, pia muombe Roho azungumze na wewe. Inawezekana akawa anafundisha sahihi, lakini labda kwenye tabia na mwenendo wake ni wa ajabu ajabu. Kwa Roho ndiye anaweza kukusaidia kujua. Kwa kaa muulize, akikupa ruhusa fanya hivyo. Muulize kuhani wako mkuu. Kwa sababu kumbuka, unapochukua fungu la 10 na kwenda mbele ya kuhani wako mkuu, ukifika mbele ya kuhani wako mkuu, maana yake unapomkabidhi, baada ya kumkabidhi muulize napeleka wapi? Akikuambia then peleka hapo unapopeleka. Tunakwenda sawa sawa. Sasa kwa hiyo sisi katika Agano Jipya tuko chini ya neema. Fungu letu la 10 tunatoa, tunakabidhi mkononi mwa Melkizedeki. Lakini kama nilivyokuambia, unapata ufunuo kwenye Agano Jipya, nenda kwenye Agano la Kale kajifunze kanuni na principles, alafu unaziangalia unazitumiaje katika Agano Jipya. Kwa hiyo nataka twende kwenye Kumbukumbu la Torati tena. Hasa kama ulinisikiliza utaelewa nilisema nini. Agano la Kale na Agano Jipya ni mpangilio, ni maagano husika, tuzungumzie mpangilio wa vitabu. Sasa sikiliza, kuna kanuni hapa nataka tujifunze. Nianze mstari gani? Okay, tena tuanze mstari wa ngapi? Natafuta kuokoa muda. Okay, anazungumzia umechukua sadaka yako, umechukua whatever. Okay, Kumbukumbu la Torati mlango wa 26 inazungumzia namna ya kutoa limbuko pamoja na namna ya kutoa fungu la 10. Tuko sawa sawa? Na unapotoa fungu la 10, labda niseme kitu kingine kabla sijasahau kwanza. Nilikuwa nataka kukisahau. Kumbuka mimi na wewe tunaishi na kuendesha maisha yetu katika mfumo wa uchumi wa dunia hii. Na Bwana Yesu alisema katika Yohana 17, Baba, neno lako ulilonipa nimewapa, na ulimwengu umewachukia kwa sababu wao sio wa ulimwengu huu kama mimi nisivyo wa ulimwengu huu. Yohana 17 ndani mstari wa 14 mpaka 16. Kwa kama ulimwengu unakuchukia na ulimwengu unanichukia mimi, ni dhahiri pia mfumo wa uchumi wa ulimwengu unanichukia. Hilo ni jambo la kwanza. Jambo la pili, ukisoma kwenye Luka 16, Bwana Yesu alizungumza kuhusu fedha, akawa anaita ni unrighteous mammon, kwamba ni fedha ya udhalimu. Kwa hiyo hela sio, huwa tunasema hela sio takatifu, kwamba ikiwa kwa mtakatifu inakuwa takatifu, ikiwa kwa jambazi inakuwa jambazi. Lakini ukiangalia hela mara nyingi inatumika kwa mambo mabaya zaidi kuliko mambo mazuri. Na kwa maana Bwana Yesu anasema kwamba hela ni unrighteous mammon. Tuko sawa sawa? Ama ni fedha ya udhalimu ama mapato ya udhalimu. Sasa hii hela unaifanyaje iwe takatifu? Warumi 11:16 inasema limbuko likiwa takatifu, Kadhalika na donge lote pia. Kwa hiyo ninapo tithe, ninapotoa fungu la kumi la kipato changu, maana yake ni kwamba naitenga hiyo fedha kutoka katika uchafu wa dunia, na kwa maana sasa hii fedha inakuwa takatifu mbele za Bwana. Kwa hiyo ndo sababu ya kutithe pia. Kwa hiyo ninapotoa fungu la kumi, maana yake natenga kipato changu, natenga biashara yangu, natenga kazi yangu, natenga mapato yangu, yanatoka katika mfumo wa dunia unaonichukia, mfumo ambao uko chini ya fedha, ambao fedha Bwana Yesu anasema ni unrighteous mammon, ni fedha ya udhalimu, na kwa maana inakuwa imeingia, imekuwa takatifu, imekuwa tayari, imekuwa wakfu kwa ajili ya kutumika. Ni sana niweke hilo. Okay. Kwa hiyo tunaenda kwenye, kwa hiyo kwa ajili ya kuokoa muda. Kwa hiyo sasa unachukua ile fungu la kumi, unachukua nani? Unachukua limbuko lako unapeleka mbele za Bwana. Kwa ajili ya kuokoa muda, nianze mstari wa 10. Lakini unaweza kwenda kusoma mstari mlango wa 26 kuanzia mstari wa kwanza mpaka wa 10 hapo na kuendelea, ukajifunza kitu. Kwa hiyo anasema hivi, na kwa hiyo unachukua lile kile kikapu ama sadaka yako, tithe yako, unaenda mbele za Bwana. Kwanza unamwabudu nayo Mungu. Kwa hiyo anasema, na sasa tazama nimeleta malimbuko ya mazao ya ardhi ulionipa, ama fungu la kumi, e Bwana. Kisha ukiweke chini mbele ya Bwana Mungu wako, ukasujudu mbele za Bwana, ama ukamwabudu Bwana Mungu wako. Okay, moja. Kwa hiyo anasema unapokuwa na fungu la kumi ama limbuko, nenda mbele za Bwana, kamwabudu nayo Bwana Mungu wako, kamwabudu nayo Melkizedeki ambaye ni kuhani wako mkuu, ambaye ni Yesu Kristo. Kwa hiyo unamwabudu na lile fungu la kumi. Ndio maana nasema ifanyie ibada ukiwa nyumbani kwako, usisubiri umeenda kanisani kwanza. Kama una familia, kamata mke wako na watoto, kama mnaweza kufanya ushirika pamoja, kama mbishani. Maana shida ni kwamba wanandoa nao ni wanabishana tu muda wote. Kama mna tabia ya kubishana, basi kubalianeni mmoja afanye. Aidha ni mme ama ni mke. Ingependeza zaidi kama ni mme, kwa sababu ni kichwa cha familia. Afanye. Kwa hiyo anaenda mbele za Bwana, anachukua ile mapato, anaingia mbele za Bwana, anaanza kumwabudu, anafanya ibada. Kwa hiyo anamwabudu Mungu na yale matoleo. Sawa, hiyo ilikuwa ni moja. Alafu anasema ukasujudu mbele za Bwana Mungu wako ama ukamwabudu. Kwa Kiingereza anasema worship. 11 anasema ukayafurahie mema yote ambayo Bwana Mungu wako amekupa na nyumba yako wewe na Mlawi na mgeni nyumbani. Kwa hiyo anasema unapokuwa na ile fungu la kumi, furahia yale mema yote Mungu amekupa. Unapokuwa na fungu la kumi sio wakati wa kulalamika mbele za Mungu. Sasa Mungu, unaona nakuletea fungu la kumi lakini nadaiwa ada ya watoto, unaona kwenye kodi ya nyumba pia karibu nafukuzwa Mungu wangu, na kwenye kazi pia wamekataa. Sio wakati wake, ni wakati wa kufurahia. Kwa nini Mungu anakuambia ufurahie? Kwa sababu yeye aliye na kitu atapewa na kuzidishiwa tele. Yeye asiye na kitu, hata kile kidogo alichonacho atanyang'anywa. Kwa hiyo unapofurahia na hicho ulichonacho, ukamshukuru Mungu, ukafurahia na kushangilia na kurukaruka mbele zake na kumwambia asante, wewe ni mwaminifu, nilichokamata mkononi ni uthibitisho kwamba nilikuwa utumwani, nilikuwa chini ya ibilisi, nilikuwa chini ya mfumo wa dunia, lakini umeniokoa, ukanihamisha, ukaniingiza katika ufalme wa mwana wa pendo lako, na baraka yako iko juu yangu, umebariki kazi ya mikono yangu, na nilichonacho mkononi ni uthibitisho wa uaminifu wako katika agano lako ulilomwapia Abrahamu. Si unaanza kumshukuru na mwabudu kwa yote haya tulikuwa tumeyazungumza kadha kadha. Nimekuja kukuheshimu, nimekuja kukutukuza, nimekuja kukupenda na kadhalika na kadhalika. Alafu anasema mstari wa 10 anasema utakapokwisha kutoa zaka katika zaka zote za maongeo yako mwaka wa tatu ambao anaelezea. Sasa kwa hiyo tunaendelea mstari wa 15 anasema hivi. Kwa hiyo unamwambia Mungu, uangalie kutoka makazi yako matakatifu mbinguni, uwabarikie watu wako Israeli na nchi uliotupa kama ulivyowapa baba zetu, nchi imiminikayo maziwa na asali. Kwa hiyo unamwambia Mungu, sasa hivi niko mbele zako na kusi unyoshe mkono wako wenye nguvu, nawe uachilie baraka yako. Kwa sababu gani? Anasema katika kukubariki nitakubariki. Yes, tayari ulishabarikiwa kwa baraka zote za rohoni, lakini hakusema baraka moja tu. Alisema in blessing I will bless you and in multiplying I will multiply you. Kwa hiyo alishakubariki, ndio maana umebarikiwa, na kwa maana unaambia tena nyosha mkono, mimina nyingine tena. Tuko sawa sawa? Alafu angalia mstari wa 16 anasema leo hivi akuamuru Bwana Mungu wako kufanya. Okay, tuache. Tena mstari wa 17 anasema umemuungama Bwana leo, kwa hiyo umemkiri. Kwa hiyo pia ninapotoa fungu la 10 inanipa fursa ya kumkiri kuwa yeye ni Mungu wangu kama alivyoingia agano na Abraham kwenye Mwanzo 17. Kwa hiyo anasema umemuungama Bwana leo kuwa ndiye Mungu wako na kuwa ya kupasa kutembea katika njia zake imani na kushika amri zake na maagizo yake, kuongozwa na Roho Mtakatifu na hukumu zake na kusikia sauti yake kuongozwa na Roho Mtakatifu. 18 naye Bwana amekuungama ama amekupokea, amekukiri hivi leo kuwa taifa iliyotengwa iwe yake yeye kama alivyokuahidi, na kuwa ya kupasa kushika maagizo yake yote. Tukumbuka tunaenda kwa imani, si kwa sababu ya kile ambacho Yesu Kristo amefanya, na kuwa atakutukuza juu ya mataifa yote aliyoyafanya Kwa sifa na jina na heshima, nawe upate kuwa taifa takatifu. Kwa hiyo anasema unapofanya hivyo atalikuza jina lako, atakutukuza, atakufanya uwe sifa, atakufanya uwe baraka, atakufanya uwe kichwa usiwe mkia, atakufanya uwe juu na wala usiwe chini. Na ni kwa sababu gani? Ni kwa sababu umemtambua. Kwa tithe ni muda wa kwenda kumwabudu, kumfurahia Mungu, kuzungumza yale mema yote aliyofanya na kumwambia sasa Mungu, nimekutangaza leo hii kuwa wewe ni Mungu wangu, na nakushukuru kwa sababu na wewe umenitangaza kuwa mimi ni mtu wako, na kwamba mimi umenitangaza kuwa jina kubwa, kuwa sifa, kuwa baraka. Na ukifanya hivyo utaanza kuona matokeo ya tithe, zaka kila itwapo leo. Natumaini una uhuru wa kufanya maamuzi sasa. Ukitaka waweza, usipotaka ni sawa pia, Mungu ataendelea kukupenda. Jina langu naitwa Huruma Gadi. Yesu ni Kristo na Bwana. Siongezi kitu la.